Uzalishaji wa miche ya limau unaanza kwa kuanika mbegu zile juani kabla ya kuzipeleka kwenye nasari. Katika eneo la Enziu tunapatana na Yvonne Songoa na anayetuelezea hatua anazozichukua anapozalisha miche ya limau au ndimu.
Kwa nursery bed unaweza tengeneza ya 1 meter, alafu unamwagilia mbolea, changarawe, ndio upate zitachomoka vizuri. After around 2 to 3 weeks zinachomoka and they are ready kupeleka kwa kuzieka kwa tubes.
Miche ile ikiwa kwenye nasari au kwenye maji karatasi, mkulima anashauriwa kuzingatia sana ananyunyizia dawa ili kukinga miche ile kutokana na wadudu haribifu.
And the other side, ukishazipeleka kwa tubes, pia zinahitaji a lot of water, juu they are still young na little sun, so na pia zinahitaji dawa. So yeah, pest, nini, dawa is everything. So we focus a lot on dawa na maji.
Baada ya wiki 2 au 3 ya miche ile kutolewa kwenye nasari, huwekwa kwenye maji karatasi na kwa muda wa miezi 4 mkulima yuko na uwezo wa kuzalisha miche ile kwa aina mbalimbali ya familia ya machungwa ikiwemo Pixie au Washington.
Tukizieka kwa tubes tunangoja to 3 to 4 months and then they are ready to be grafted. So tukigraft ndo tunaweza zigraft to different types, machungwa, pixies, tangerines, Washington, to any type ya machungwa yenye unataka. And then from there, for around 2 to 3 weeks, they are ready to be transplanted ama either ready for the market.
Na ili kuhakikisha kuwa miche ile inakuwa ipasavyo, mkulima anahimizwa kuhakikisha eneo ambalo anazalishia miche ile ni safi na miti iliyo karibu anainyunyiza dawa.
Lazima hiyo seedling yenye unaipeleka kwa nursery bed, you make sure it is clean, umeitoa mahali safi, na pia hapo kwa hiyo nursery bed you make sure it is clean, free from anything yenye inaweza interfere. Ukitransplant to the tubes, lazima umake sure mahali umetransplant ni pasafi na miti yenye mikubwa iko surrounded to that place umei prevent from diseases na umeipiga dawa venye inafaa, and to make sure the environment around the transplanted, the miche yenye umetransplant to the tubes, it is also clean. Na you make sure that you irrigate enough water.
Baada ya miezi kama 4 kuzalisha miche ile, Yvonne anabaini kuwa mkulima yuko na uwezo wa kuuza miche ile. Yvonne akidokeza kuwa huwa anauza miche yake kwa takriban shilingi 300.
Hii nimeshika ni a sample of my miche yenye nimekuwa nimetake care for all that time. Na hii ni pixie. Venye unaona iko ready to be transplanted and ready for the market. Si unaona hata wewe ni healthy. So hii nikiuza one I'm going to sell for about 300 shillings. Na hata ukiangalia no bargaining, si inakaa tu sawa. So hii ni pixie which goes for 300 shillings.
Zablon Macharia kwenye makala ya Kilimo na Undugu.